Kwa ujumla mafunzo yalikuwa mazuri sana kwa sababu pia tunaweza yametuonesha kwamba si lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa hivi inatumiwa na watu wengi sana kwa Afrika ya Mashariki, sio Afrika ya Mashariki tu, Afrika nzima na hata duniani. Tumeweza kuangalia pia na kuweza kubaini nchi ambazo mpaka sasa hivi wanahitaji walimu wa kufundisha Kiswahili. Nchi za Afrika kama vile Rwanda, Afrika Kusini, Nigeria, tumeona nchi kama Ethiopia na nchi kama Misri ni baadhi ya nchi za Afrika ambazo wanahitaji walimu.
Tunashukuru sana, tumejifunza jinsi ya kuwafundisha wageni Kiswahili kwa wageni. Hili somo limetufurahisha sana. Tumejifunza mengi, tumejifunza mbinu mbalimbali jinsi gani ya kuwaelekeza wageni ili kuijua lugha yetu. Ninachojivunia ni kwamba nimefurahi kuona kwamba nchi nyingi duniani zinataka kujua lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo na sisi tuko tayari katika kuitangaza nchi yetu pia na kutangaza utamaduni wetu.
Wamekuwa wakipoteza fursa ya kufundisha wageni kwa sababu tu wageni wanakuja lakini hawakuwa na mafunzo ya kuwawezesha wao kufundisha wageni. Kwa hiyo wakaona ni kitu kizuri wao kupata mafunzo ili waweze kuendelea zaidi ya kufundisha watoto ambao wanasoma katika shule hii, basi waendelee pia kufundisha wageni ambao wamekuwa wakija hapa, watoto, watu wazima. Kwa hiyo ninatoa wito kwa walimu pia wa shule nyingine waweze kufanya hivyo. Inawezekana ikawa ni changamoto kwao kutoka shuleni na kuja kujifunzia Baraza la Kiswahili la Taifa. Hawa wamefanya mpango mzuri ambao wameomba kuja kufundishiwa hapa. Kwa hiyo ninatoa wito pia kwa shule nyingine waweze kuiga utaratibu huu ili waweze kufundisha, kwa sababu Kiswahili ni cha wote na sasa tuko kwenye mkakati wa kubidhaisha Kiswahili. Kwa hiyo na wao tusaidiane kutekeleza mkakati huu.